Katika tukio la ufunguzi, tunatambulishwa kwa mhusika mkuu, Anita Nidi, ambaye amewekwa katika hifadhi ya akili. Inaonekana kwamba yeye ni mgonjwa hatari, ambayo hudhirika zaidi anapomshambulia muuguzi bila sababu yoyote. Anita anatupwa kwenye seli yenye giza kama adhabu, na wakati akiwa huko, anasimulia matukio yote ya maisha yake ya zamani. Hadithi kisha hubadilika hadi kwenye nyuma, ikitupeleka kwenye Devil's Kettle, mji mdogo uliopewa jina la maporomoko ya maji ya ajabu. Kwa sababu fulani, maji hutiririka ndani ya shimo la kina na haitoi kamwe. Hakuna anayejua inaenda wapi, na hata wanasayansi wanashangazwa na jambo hili. Kisha Anita anatueleza kuhusu rafiki yake mkubwa, Jennifer, mshangiliaji maarufu na mrembo katika chuo chao, tofauti na yeye. Licha ya kuwa na mambo madogo sana yanayofanana, wawili hao wanafurahia kuwa pamoja. Anita pia ana mpenzi anayeitwa Chip, lakini ana mapenzi makubwa zaidi kwa rafiki yake bora kuliko mpenzi wake wa kimapenzi. Pole sana Chip. Jioni mahususi, Jennifer anamwalika Anita kwenye baa ya mtaani ya kupiga mbizi, ambapo bendi ya muziki ya rock iitwayo Low Shoulder itaimba. Baada ya kuwasili, Jennifer anavutiwa na mwigizaji mkuu Nicholas. Kwa hiyo, anamkaribia. Kisha wawili hao walizungumza kwa muda, na Jennifer anatumwa kupata vinywaji. Akiwa mbali, Nicholas anakaribia wanamuziki wenzake na kuzungumzia ubikira wa Jennifer, akisema atakuwa mkamilifu kwa mradi wao. Albamu yao ya dhana ya bendi ya muziki. Anita, ambaye anasikia mazungumzo yao, anahisi ajabu, na baadaye anashiriki na rafiki yake wa karibu. Walakini, Jennifer hajali sana. Muda mfupi baadaye, bendi huanza onyesho lao na kila mtu anaanza kufurahia. Walakini, mzunguko mfupi wa umeme wa ghafla husababisha moto ambao huenea haraka kwenye baa. Machafuko yanatokea huku watu wakihangaika kuokoa maisha yao. Katikati ya zogo hilo, marafiki hao wawili walifanikiwa kutoroka kupitia dirisha la bafuni. Jambo la kushangaza ni kwamba washiriki wa bendi tayari wako nje, wakicheza kwa utulivu kana kwamba hakuna kilichotokea. Wanazungumza kwa muda na kutoka popote pale, Nicholas anamwomba Jennifer ajiunge nao. Mambo yote yanamsumbua Anita, lakini Jennifer anakubali bila kusita. Yeye hata hupuuza rafiki yake bora na anaingia kwenye gari la mtu huyo. Baada ya kuondoka, Anita anarudi nyumbani na mara moja anawasiliana na mpenzi wake, akishiriki naye maelezo yote ya tukio hilo. Wakiwa katikati ya mazungumzo yao, Anita anashtushwa na sauti ya kengele ya mlangoni na hivyo kuzidisha hofu yake. Anashuka polepole chini na kufungua mlango, lakini hagundui mtu yeyote nje. Kwa hali ya wasiwasi, anarudi chumbani kwake. Lakini basi, anasikia kelele kutoka jikoni. Anita anaenda kuchunguza chanzo na kumkuta Jennifer akiwa ametapakaa damu kabisa. Ili kufanya mambo kuwa ya kutisha zaidi, anaachia tabasamu mbaya. Jennifer kisha anafungua friji na kuanza kula kuku mbichi. Wakati huo huo, anapiga kelele juu ya mapafu yake na kutapika kiowevu cheusi. Inaonekana kana kwamba amepagawa na aina fulani ya ushetani, ama hiyo au amekuwa na makucha mengi meupe. Hali nzima ni ngumu sana kwa Anita kuishughulikia, kwa hivyo anajaribu kuomba msaada, lakini Jennifer anambandika ukutani haraka. Kisha anajiandaa kuuma shingo ya Anita, lakini kuna kitu kinamchukua na ghafla anakimbia kutoka hapo. Asubuhi iliyofuata shuleni, Anita anaonekana kuchanganyikiwa, hawezi kuacha matukio ya usiku uliopita. Pia ana wasiwasi kuhusu rafiki yake wa karibu, lakini kwa mshangao mkubwa, Jennifer anaonekana katika hali nzuri kabisa na anapuuza wasiwasi wa Anita. Muda mfupi baadaye, profesa wao anatoa rambirambi kwa wale waliopoteza maisha katika tukio la baa kutoka usiku uliopita. Kila mtu amehuzunishwa na habari hizo, lakini Jennifer anabaki kutojali na hata kudhihaki hali hiyo. Akiwa amechanganyikiwa, Anita anashangaa rafiki yake wa karibu ana tatizo gani. Anajua kwamba tabia yake ina uhusiano fulani na bendi ya chini ya bega. Baadaye Anita anamtafuta Chip na kumwambia kila kitu kuhusu Jennifer, ikiwa ni pamoja na sura yake mbaya ya siku nyingine. Kwa upande mwingine, Jennifer anamwendea kapteni wa timu ya mpira wa miguu ya chuo kikuu ambaye anaomboleza kufiwa na rafiki yake mkubwa. Inavyoonekana, yeye pia alikufa katika tukio la moto. Kwa maneno ya faraja, Jennifer anampeleka kwenye msitu uliopo nyuma ya chuo chao. Akiwa huko, anaanza kumtongoza na anafanya kazi nzuri sana. Na wakati huo huo, ndege na wanyama kadhaa huanza kuwazunguka kwa kushangaza. Wakati tu Jonas anakaribia kuuliza zaidi, Jennifer anabadilika kuwa sura yake mbaya na kumtoa matumbo kikatili hadi kufa. Mayowe yake ya kupoa yanasikika na profesa wa chuo ambaye anakimbilia eneo la tukio na kupata maiti yake iliyokatwakatwa. Baadaye jioni, Anita na Jennifer wanazungumza kwa simu. Anita bado anasumbuliwa na tukio hilo, lakini Jennifer anamsihi aendelee, akisisitiza kwamba maisha ni mafupi sana kwa mambo haya. Katika mazungumzo yao, Jennifer anachoma ulimi wake kwa njiti makusudi, walakini anabaki bila kujeruhiwa. Muda huo huo, Anita anapigiwa simu na mpenzi wake ambaye kwa mshtuko mkubwa alimtaarifu kuhusu mauaji ya Jonas na kumpa wasiwasi zaidi. Wakati huo huo, bega la chini linapata umaarufu mkubwa kutokana na uvumi wa uongo kwamba waliokoa kundi la watu wakati wa moto huo.
Mamia na maelfu ya watu wanaanza kuwaomba kwa ajili ya tamasha, na mwonekano wa hisani katika shule ya mtaa hatimaye unathibitishwa. Kufuatia hili, filamu itapungua hadi mwezi mmoja baadaye. Wenyeji akiwemo Anita hatimaye wanaweza kutabasamu tena na kuendelea na tukio hilo la kusikitisha. Walakini, Jennifer anaonekana mchovu, mchovu na mgonjwa. Siku moja baada ya darasa, yeye na Anita wanatembea kwenye barabara ya ukumbi wakati mwanafunzi mwenzao anayeitwa Colin anamwomba wachumbiane. Kwa kushangaza, Jennifer anakubali mwaliko huo na kumwandikia anwani yake, akimkaribisha kwake. Budi anakaribia kunyonywa damu. Baadaye usiku huo, Colin anaendesha gari kwa shauku hadi eneo lililotolewa na Jennifer, huku Anita na Chip wakitumia muda wa karibu pamoja. Anapofika mahali anakoenda, Colin anatambua kwamba eneo hilo halina watu na nyumba bado inajengwa. Ni mchoro, lakini anaendelea na mpango wake. Kwa hivyo anaingia nyumbani na kukutana na Jennifer, ambaye kwa muda anamshtua kwa nyuma. Bila kupoteza muda, anaanza kumtongoza na kumbusu. Kwa dakika chache za kwanza, kila kitu kinakwenda kama kawaida, na mvulana maskini ana wakati mzuri sana. Lakini basi, anaona badiliko lenye kusumbua katika jicho la Jennifer. Colin anajaribu kukimbia kutoka hapo, lakini msichana mwovu kwa mara nyingine tena anabadilika kuwa ubinafsi wake wa kutisha na kumua bila huruma. Hata anakunywa damu yake kwa njia ya huzuni. Wakati huo huo, Anita ambaye yuko katikati ya mahaba, ghafla anaanza kujiona. Anaiona roho ya Jonas kwenye kochi na damu ikichuruzika kutoka darini. Hali hii isiyotulia inamtia hofu na kumfanya aondoke ghafula mahali pa Chip na kuondoka zake. Hata hivyo, si mwisho wa wasiwasi wake, kwani karibu amkimbilie Jennifer ambaye amelowa damu. Akiwa amejawa na hofu, Anita anakimbia kurudi nyumbani na kujifungia chumbani kwake, akijaribu kutuliza akili yake iliyovurugika. Anajilaza kitandani. Hata hivyo, kwa mshangao wake, anamkuta Jennifer akiwa chumbani kwake, akionekana wa kawaida tena. Jambo hilo linamshangaza Anita na kumfanya asijue kinachoendelea. Na kabla hata hajajibu, Jennifer anambusu kwenye midomo bila kutarajia, akikusudia kumsaidia kupumzika. Kufuatia matukio haya, Jennifer afunua ukweli wa kushtua. Bendi kutoka kwa tukio la moto wa baa ilikuwa imempeleka kwenye maporomoko ya maji yale yale ya ajabu na kumtoa kama dhabihu ya bikira kwa shetani badala ya umaarufu na utajiri wao. Anadai zaidi kwamba licha ya kufaulu kwa dhabihu hiyo, hakufa kwa sababu hakuwa bikira kweli. Ajali hii pia ilihakikisha kuwa bendi inakaa ujinga. Hata hivyo, Jennifer anaeleza kwamba hakuwa na hali ya kawaida kwa sababu alikuwa ametawaliwa na shetani. Baada ya tukio hilo, anakumbuka aliamka bila kujeruhiwa. Hata baada ya kuchomwa visu na washiriki wa bendi mara kadhaa, Jennifer anafichua kwamba alipokuwa akirudi nyumbani, alihisi njaa kali. Kwa hivyo, alimla mhasiriwa wake wa kwanza, mwanafunzi wa fedha za kigeni ambaye inaaminika alikufa kwenye moto. Baada ya kueleza hayo yote, Jennifer anataja jambo la kushangaza zaidi. Katika usiku huo maafa, alipanga kumla Anita pia. Lakini katika sekunde ya mwisho, moyo wake ulibadilika kwa kuwa bado alikuwa na hisia kwa rafiki yake mkubwa. Jennifer anaendelea kueleza kuwa baada ya kulisha, anatumia nguvu za ziada na inaweza kuvumilia karibu jeraha lolote bila kupata maumivu. Ili kuonyesha hili, yeye hukata mkono wake kwa makusudi na kutengeneza jeraha kubwa, lakini hujiponya kwa sekunde chache tu. Akiwa amezidiwa na ufunuo huo wa kutisha, Anita anamwomba Jennifer aondoke. Mwisho unatii na kuruka kutoka kwa dirisha la ghorofa ya pili ambalo liko umbali wa futi 13 kutoka ardhini. Katika onyesho linalofuata, Anita anaanza kufanya utafiti usio wa kawaida ili apate kujifunza zaidi kuhusu matukio ya kutatanisha hadi hivi majuzi. Kwa hili, yeye huenda katika sehemu ya ibada ya maktaba yake ya chuo na kuanza kusoma vitabu kuhusu uchawi na dhabihu za bikira kwa shetani. Baada ya utafiti mwingi, hatimaye anajifunza kwamba rafiki yake wa karibu ni Succubus, kiumbe kisicho cha kawaida ambacho hula nyama. Viumbe hawa wanaweza kuua watu wakati wana njaa na dhaifu. Kufuatia haya, Anita anashiriki matokeo yake na mpenzi wake. Ana matumaini ya kuelewa na kuungwa mkono. Kwa bahati mbaya, anatupilia mbali madai yake na kupendekeza kwamba anaweza kuhitaji usaidizi wa kiakili. Wawili hao wakiendelea kupiga gumzo, jambo la ghafla likampata Anita na kumfanya aachane na mpenzi wake. Sababu ni rahisi. Anajua kwamba kuwa karibu naye kunaweza kuhatarisha maisha yake. Pia, yeye ni dume. Hiyo sio yote. Anita hata anamkataza kuhudhuria programu inayokuja ya chuo kikuu. Walakini Chip kwa hasira anapuuza maonyo yake na anaondoka. Siku ya programu ya chuo, Anita anasubiri kwa hamu kuwasili kwa Jennifer, nia ya kuendelea kumtazama kwa makini. Wakati huo huo, Jennifer anaingilia Chip ambaye yuko njiani kuhudhuria programu. Kwa ujanja anatunga hadithi akisema kwamba Anita alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Colin. Baada ya hayo, anampeleka kwenye bwawa lililotelekezwa, akitumia mbinu zile zile za kuvutia alizotumia kuwaua wahasiriwa wake wa awali. Zina ufanisi mkubwa kwenye Chip. Kurudi kwenye programu, Anita anazidi kuwa na wasiwasi wakati Jennifer hajafika kwa muda mrefu.
Wakati hawezi kuvumilia tena, anakimbilia nyumbani kwa Chip ili kumjulia hali, lakini anapata habari kwamba tayari ameondoka kwa ajili ya programu. Akiwa na wasiwasi kwamba kuna jambo baya limetokea, Anita anaanza kutazama eneo hilo na hatimaye kufika kwenye bwawa alilotelekezwa ambapo anamwona Jennifer akimla mpenzi wake akiwa hai. Moto. Akiwa ameshtuka, Anita anaruka kwenye bwawa bila kufikiria mara mbili na kuanza kugombana na rafiki yake wa karibu. Anatumia dawa ya pilipili kwa Jennifer, lakini hii inamkasirisha Jennifer. Jennifer akiwa na kisasi machoni pake, anamfungia Anita akijiandaa kupata pigo la mwisho. Lakini Alone Dead Chip anamuita Jennifer wa mwisho wa nguvu zake na kumtia mguu Jennifer na mchezaji wa kuteleza kwenye bwawa. Hii inamfanya kupoteza damu nyingi na kumfanya kuwa dhaifu. Kisha anarudi kutoka eneo la tukio akigundua kuwa yuko hatarini sasa. Kufuatia haya, Anita anakimbilia kwenye meli yake anayeipenda na kumkumbatia. Wawili hao wana mazungumzo ya kugusa moyo kabla hajafumba macho na kuaga dunia. Anita ambaye sasa amevunjika moyo na kujawa na hasira, anajitayarisha kwa njia ya kulipiza kisasi. Katikati ya usiku, anaingia kwenye chumba cha kulala cha Jennifer kupitia dirisha na kuanza kumshambulia. Vita vikali vinatokea kati ya wawili hao, lakini Jennifer anapata ushindi kwa kuzama meno yake kwenye bega la Anita. Licha ya hili, mhusika mkuu wetu hachi na anaendelea kupigana na yote aliyo nayo. Wakati fulani anafanikiwa kurarua mkufu wa rafiki yake mkubwa kutoka shingoni mwa Jennifer, kumfanya aache kupigana kwa muda. Akitumia fursa hii kikamilifu, Anita anatumbukiza kisu cha matumizi ndani ya moyo wa Jennifer, hatimaye kumua mara moja tu. Muda mfupi baadaye, mama Jennifer anapowasili chumbani, anaogopa sana kugundua Anita juu ya mwili wa binti yake ambaye hakuwa na uhai. Hii ndiyo sababu Anita aliishia kwenye hifadhi ya kiakili. Pia inafichuliwa kuwa amerithi baadhi ya nguvu za ajabu za Jennifer kwa sababu ya kuumwa kwenye bega lake. Katika onyesho la mwisho, Anita anatumia uwezo wake wa kishetani na kuepuka kituo cha akili. Kisha anapiga jicho akidai kuwa anafuata bendi. Katika tukio linalofuata, video za nyumbani na picha za matukio ya uhalifu zinaonyesha kwamba Anita amelipiza kisasi kwa kuwaua washiriki wote wa bendi ya Low Shoulder kwenye chumba chao cha hoteli. Jisajili kwa video zaidi kama hii, washa arifa na acha laiki ili kusaidia kituo. Asante kwa kuangalia.